Tumeendelea na taratibu mbalimbali na hatua mbalimbali za uchaguzi. Baada ya tangazo kutoka, watiania walitia nia kwenye nafasi mbalimbali kama ambavyo taarifa yangu inaonyesha. Tulikuwa na vyama 7 vilivyojitokeza kushiriki uchaguzi na kugombea kwenye maeneo mbalimbali, na tumeingia katika hatua ya uteuzi. Tumeshateua wagombea kwenye nafasi mbalimbali. Muda tulionao ni muda wa rufaa kwa wale ambao hawajaridhika na uteuzi mpaka tarehe 13 siku ya kesho. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea na hatua inayofuata ya kuruhusu sasa kampeni ziweze kufanyika kuanzia tarehe 20 ili tarehe 27 uchaguzi uweze kufanyika. Nitoe rai kwa vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki kwenye uchaguzi huu kuendelea kuzingatia misingi ya utawala bora, sheria, taratibu na kanuni zetu za uchaguzi ambazo tulipewa nakala tuweze kuzizingatia kila wakati, lakini pia amani na utulivu. Kuna maeneo ambayo watendaji wangu ambao ni wasimamizi wasaidizi wanapokea message ambazo sio nzuri sana, na kimsingi tunawaondoa kwenye reli, kwa maana ya kwamba wanatakiwa wawe na utimamu wa akili bila hofu wala mashinikizo wanapofanya maamuzi. Lakini tukianza kutuma message za vitisho na kwamba sasa uchaguzi utaisha, yapo maisha baada ya hapo, na message nyingine zinazofanana na hizo, tunawaondoa kwenye mudi ya kufanya kazi, kwa sababu mtu anayefanya kazi akiwa ana hisia ya kuogopa na kutishiwa, sidhani kama anaweza kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa hujaridhika na mchakato, nenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu utaratibu wetu uko wazi. Kwenye uteuzi kuna mapingamizi, kama hujaridhika kuna rufaa, kama hujaridhika bado mchakato na wa kisheria na kanuni na kuruhusu kuchukua hatua stahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini hatua zilizobaki za uchaguzi tutaenda sawa ili tuweze kuhitimisha uchaguzi wetu vizuri.